Ukitaka kummaliza mtu wa Mungu mpe vitu. Ndiyo maana wana wa Israeli jangwani wanapasua, wakikutana na mtu wanakupiga dakika 5 haupo. Walipofika kwenye nchi ya ahadi wanakula mzabibu, wanakula hivi, wanasahau. Wanaanza na kuabudu miungu mingine. Mtu wa Mungu wa kweli huwezi kumfanya mwache Mungu kwa mateso. Hii mateso yanamnoa. Na ndio maana Mungu kwa kawaida kuna wengine anajua mioyo yao, akikupa vitu unaachana naye, hakupi. Nasema namhitaji huyu kwa sababu nikimpa sampuli ya mioyo kama hii, sampuli ya moyo kama huu, ukimpa nyumba huyu angekuwa na Land Cruiser hapo VX imepaki pale nje, ina full air condition, na nyumbani ana kila kitu, haji. Kwa hiyo Mungu anasema mimi nampenda, sitaki kumpoteza. Sampuli ya mioyo kama hii ukiipa vitu vyote haiendi. Kwa hiyo Mungu anakunania na kufanya ka kitu fulani, anakuweka sawa huku, unakula, unashiba, unapaa kulala tu ili umtafute angalau kwa kupapasa papasa. Mimi mwenyewe pamoja na Roho Mtakatifu ni mashahidi. Unaweza ukamkuta mtu humu ndani. Mimi nimefanya mara kibao. Kumbuka mimi ni mchungaji, nachunga kanisa zaidi ya miaka 30 na kitu. Unamuona mtu kanisani ana dhiki, unaamua huyu ni mtoe kwenye dhiki, unachukua hela mfukoni, namnunulia na kiwanja, namtafutia na mahali pa kukaa, unamnunulia na gari. Mimi nimeshaona namnunulia na gari, unampa na hela. Nakwambia baba, samahani, leo nitakuja, ile biashara ulionipa naona imeanza kulegalega, nimeamua napambana. Haji kanisani. Kwa nini? Kwa ile biashara uliompa. Mimi nimewahi kutoa magari kwa zaidi ya watu 42. Magari mapya. Siku moja nilitoa magari hapa, sio yalikuwa 8. Nikampa Mwangaza, nikampa Priska, nikampa Baba Ebeneza, nikampa Mwangela, nikampa wote 42. Sio kwa hela ya kanisa, kwa hela yangu nawanunulia. Kila utakayempa. Kuna watu wako kwenye dhiki ambayo dhiki hiyo imeruhusiwa na Mungu ili mnoe. Ukijidai unatakiwa kumtoa pale, umemharibu. Jifanye kama humuoni hivi kidogo. Simaanishi kwamba uwe cruel. Simaanishi kwamba uwe cruel. Unaweza kusogea karibu na mtu, sio moyo wako mimi nimnyanyue huyu mtu kwa sababu najua nimpeleke huyu mtu mbele. Kumbe Mungu amejua sampuli ya mioyo kama hii haitaki kuwa na vitu unavyotaka kutoa wewe. Ukimsaidia tu umeharibu, na wewe utawajibika mbele za Mungu. Na ndio maana unaweza kushangaa kabisa, wewe unakatoa kasichana kijijini unakaweka nyumbani kakusaidie, baada ya miezi mitatu minne kanakutukana. Unakumbuka kalivyokuja hakajawahi kuingia kwenye choo cha kufurashi maisha yote. Kalipoingia mara ya kwanza kakapanda juu miguu yote, akajui ni kukaa. Unaingia unakashusha shuka, wakagi hivyo. Asubuhi nzima kanachezea ile switch ya umeme tu, ta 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 ta. Kanawasha na kuzima ta, kwa sababu ni maajabu kwake. Yaani ni utalii wa ndani wa kufa mtu. Umemtoa kijijini, baada ya muda amejua kupaka mafuta, yani amenawili, anachana vizuri, mnunulia na viatu, hakusikilizi tena wewe. Anaanza kupitiwa na wakaka, unamwambia acha wakaka, anasema msinipangie mimi jamani, maisha ni ya kwangu mwenyewe. Maisha ya kwako wewe, ulikuja hapo ulikuwa unakaa kwenye choo cha kufurahi, ulikuwa unasimama hivi wewe, tunakuketisha chini. Mnanisimanga mnanisimanga. Mnanisimanga basi. Kuna mtu alikuja hapa ametoka kwenye poli lenyewe, yani yale mabango nayo yaona picha, ilikuwa wakati wa kampeni, kuna picha zile za wagombea ziko juu. Ananiuliza mimi, baba, Wale wanadamu kwa nini wanakaa juu ya mti? Bahati nzuri yeye yuko hapa mpaka sasa hivi, namshukuru Mungu. Wewe ananiuliza wale wanadamu juu, yani ile picha ya kiongozi mabango, anajua yeye ni wanadamu. Anauliza wale wanadamu kwa nini wanakaa juu ya miti? Hata namna ya kumjibu nashindwa, yani nitamjibuje? Natafakari kwanza, afu machozi yananitoka kwamba kwa nini mimi nimepata neema ya kujua vitu. Wewe usione na shida, wako walio na shida. Wewe mwanangu una shida, wewe ni mapito tu. Nisikilize mimi, wewe huna shida yoyote. Wewe Mungu amekuruhusu upite tu kwa muda. Yaani hali ulionayo ikubali kwa muda tu upite. Utajifunza kumtafuta Mungu hujawahi kuona. Ujiulize mimi, hivi mimi nikiwa na kila kitu nitakuwa na garagara kumlilia Mungu kama wengine? Hebu jichunguze hivyo, nikiwa na kila kitu, kila kitu kipo, yani gari ipo, nyumba ipo, biashara ipo, fedha ipo, kuna milioni 700 iko benki, kuna bilioni 2, kuna bilioni 3 iko. Yani nikitaka kwenda Uingereza mara popote, yani niko kila kitu. Alafu uchunguze moyo wako uone. Kwa ukimuuliza binti yote hapa, kama ningekuombea uchumbio, nataka kuchumbiwa nani? Mzungu. Kwa sababu anawaza twende wapi? Ulaya.